Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Update hii ya leo inahusiana na yule mama mzazi wa Nasib Abdullah, namzungumzia Mama Dangote. Mama Dangote bwana, ni kwamba kuna issue ambayo imetokea hivi karibuni, ambapo hii ilikuwa ni siku ya jana, ambapo ni siku ambayo msiba wa Rais Magufuli ulikuwa umepelekwa kule Dodoma kwa ajili ya kufanyiwa shughuli za kutoa heshima za mwisho na kuaga mwili wa rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kiserikali. So shughuli hiyo ilitokea kule Dodoma, na pia vile vile watu wengi walijumuika pamoja na viongozi wa nchi mbalimbali kwenda kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inafanyika pande hizo za Dodoma. So siku ya leo siku ya jana pia vile vile moja kati ya watu maarufu hapa Tanzania, namzungumzia mama mzazi wa msanii maarufu nguli wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, Mama Dangote alielekea kule akiwa pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Uncle Shamte. So Mama Dangote waliongozana na Uncle Shamte moja kwa moja mpaka Dodoma kwa ajili pia ya kuhudhuria shughuli hiyo ambayo ilikuwepo kule kwa ajili ya kumwaga Rais Magufuli. So ni kwamba kitu ambacho kimehappen bwana pande zile ni kwamba Shamte bwana alikuwa akirekodi video. Tunafahamu kabisa kwamba wawili hawa bwana, kila moment ambayo huaga wanaenjoy pamoja, huaga wanajitahidi pia kuhakikisha kwamba mashabiki wao katika mitandao ya kijamii na wao pia wanakuwa updated, wanakuwa wanajua nini kinatokea, wako wapi, wanafanya nini kwa muda huo. So ni kwamba huaga wanatoa update zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Basi Shamte pia alifanya hivyo siku hiyo wakati wako airport pale Dar es Salaam, wakati wanaelekea Dodoma. Moja kwa moja Shamte alichukua video selfie pale moja kali kabisa akiwa na Mama Dangote pembeni. Sasa video hiyo bwana ni kwamba imezua mambo mazito, ambapo wakati Shamte anarekodi video hiyo ni kwamba wakati anamjirekodi yeye pamoja na Mama Dangote, Mama Dangote alionekana kuhamaki kidogo, akachukua begi na kuliweka tumboni. Lakini kabla hajafanya hivyo watu walikuwa wameisha note kwamba Mama Dangote anaonekana kama vile siku hizi amekuwa kama ana tumbo kubwa kwa namna moja au nyingine, ambapo inasemekana kwamba kuna baby shower inaandaliwa hivi karibuni, wakiwa wanamaanisha kwamba Mama Dangote ni mjamzito. Ukitazama tu ile video pia yenyewe inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote hali yake kidogo imekuwa tofauti na hapo zamani, ni kama vile amekuwa na tumbo kubwa, yani tumbo limeanza kuonekana, ambapo watu wengi sana wameanza kunoti kwamba Mama Dangote kuna uwezekano kwamba ni mjamzito na Shamte. Kwa hiyo ni kwamba Shamte bwana na Mama Dangote wanategemea kukaribisha mtoto mpya kabisa hapa duniani, atakuwa ni mdogo wake Chibu Dangote. Hatujajua kwamba itakuwa nini, lakini all in all ni kwamba picha zimeanza kusambaa katika mitandao ya kijamii na watu wamesema kwamba bwana, inatakiwa tujiandae kwa baby shower ya Mama Dangote kwa sababu inasemekana kwamba Mama Dangote ni mjamzito. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakipostiwa sana mitandaoni kuhusiana na kwamba watu wameambiwa kwamba wajiandae na baby shower ya Mama Dangote. So ni kwamba watu wameanza kujiuliza, comment na maoni yamekuwa ni mengi baada ya video hizo kusambaa pamoja na hizo posti kuonekana katika mitandao ya kijamii sehemu tofauti tofauti, ambapo watu wameanza kuuliza kwamba jamani nyie, yani leo hii nisikie mamangu ana mimba. Huyu ameshangaa kweli, huyu anaitwa Wamba Mbela. Ni kwamba hayo ni maoni ya watu. Watu wameshangazwa sana baada ya kusikia kwamba kuna uwezekano inasemekana kwamba Mama Dangote ana ujauzito wa Shamte. Huyu hapa anaitwa Heron James amesema kwamba mwambie tuna msiba wala hatujadili, ajiachie tu. Yani Mama Dangote baada ya ile video kuonekana kwamba inarekodiwa na Shamte, yeye aliwahi kuchukua begi mapema kabisa kuweka tumboni kuficha lile tumbo asije kaonekana kwamba kweli ni mjamzito. Kwa hiyo watu wamesema kwamba yeye ajiachie tu, watu hawana habari. Sasa hivi wana habari zaidi, wanafuatilia msiba wa aliyekuwa shujaa wa nchi hii hapa ya Tanzania, Rais John Pombe Magufuli. Huyu hapa anaitwa Kavela Junior amesema kwamba mama hana hata mimba, sema leo kala kwa Shilole ndo maana tumbo limekuwa kubwa. Huyu amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Africa for Me amesema kwamba hakika siamini kama DIAMOND anaenda pata mdogo wake. Please haka katoto wakaite Magufuli, yani mtoto ambaye atazaliwa na Mama Dangote na Shamte wamuite Magufuli. Huyu hapa anaitwa Kabinti Special amesema kwamba mwambie awe huru, hatuna shida naye, alafu watu wache kidogo tunaomboleza. Huyu hapa anaitwa Hani Par amesema kwamba kwani ana mimba, ameuliza hivyo. Mwasi Everyday amesema kwamba sema mbaya mumewe hapa kwani sema mbaya mumewe hapa kwani Hakuiona video mwenzie alivyokuwa anajificha na bado akaposti. Yani hapa ameshangaa kuona kwamba Shamte ameona kabisa kwamba Mama Dangote alikuwa na struggle kujificha, lakini yeye aliona hilo, lakini still akaiposti. So huyu hapa anaitwa Kigogo Manyota TZ amesema kwamba mimba za uzeheni hizi, mimba kama furushi la matunda. Huyu hapa anaitwa Aisha Malavidove amesema kwamba sipati picha huo mdomo ulivyokuwa una ngoja tuishie hapo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Black Quantibite amesema kwamba bwana kina Tifa wajiandae kupata ba mdogo au anti. Kuna mtu hapa anaitwa Kidoti 91 amesema kwamba hivi kumbe alikuwa bado hajakoma ngoja hajakoma hedhi. Wameuliza hivyo kwamba yeye hapa ameshangazwa kidogo kuona kwamba Mama Dangote ameshika ujauzito, it means kwamba umri wake kumbe bado ulikuwa unadai, kumbe yani miaka haijaenda hivyo, kwa sababu tunajuaga kwamba wanawake wengi wakifikisha umri fulani hivi mida ya uzeeni uzeeni huwaga hawana tena uwezo wa kushika ujauzito, lakini kwa Mama Dangote iwapo kama kweli ana mimba, huyu hapa ameshangaa kama kweli bado ana uwezo huo wa kushika mimba. Huyu hapa anaitwa Laura Rocks 50 amesema kwamba huyu mama ametushinda tabia, anazaa na mimi nazaa. Huyu hapa anaitwa Kariakoo Finest amesema kwamba yani kama ni kweli bwana mikono juu. Huyu hapa anaitwa Uwaridi 1103 amesema kwamba sasa huyu bibi ndo nini kuzaa jamani, akifia leba isemekane amerogwa, ameuliza hivyo. So all in all ni kwamba kama unakumbuka vizuri, kuna baadhi ya interview ambazo Mama Dangote alikuwa akifanya hapo zamani, na waandishi wa habari walikuwa wanapenda sana kumuuliza ili swali baada ya kuona kulikuwa kuna zile picha za kwenye swimming pool na nini akiwa na Shamte, walikuwa wakienjoy sana maisha yao. So watu wakaanza kuuliza kwamba je, tutegemee kwamba kutakuwa na mdogo wake Chibu hivi karibuni? Lakini Mama Dangote alishawahi kukataa hilo swali na kusema kwamba yeye na Shamte wako pamoja sio kwa ajili ya kuwa na familia na sio kwa ajili ya kupata watoto wala nini. Kama ni watoto wanao na wanafahamika dunia nzima. Mama Dangote alijibu hivyo. Kwa hivyo basi yeye yuko na Shamte kwa ajili ya kula raha, kula maisha, burudani kama vile tunavyoona katika mitandao yao ya kijamii, na sio kwamba wako pamoja kwa ajili ya kuendeleza familia, kupata familia au watoto. Lakini tunaona kama vile mambo yamekuwa tofauti, mchele, sorry sio mchele, na nataka kusema kwamba mambo yamekuwa tofauti, yani maji yamezidi unga. Kuna uwezekano kwamba wawili hawa wakawa wana expect kupata mtoto hivi karibuni. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So watu wengi sana wamekuwa wameshangaa, maoni yamekuwa ni mengi. Je, wewe unalizungumziaje suala hili la Chibu Dangote DIAMOND Platnumz kupata mdogo wake kutoka kwa Mama Dangote na Shamte? Yani swala zima la Mama Dangote kupata ujauzito wa Shamte, wewe unalizungumziaje hili swala? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.